Mahafali ya 14 ya Chuo Kikuu cha Dodoma, na baada ya sherehe zilizokuwa zinafanyika ndani ya ukumbi wa Chimwaga, sasa hivi niko nje na niko na baadhi ya wahitimu ambao tayari wameshatunukiwa degree zao, na mmojawapo ni huyu hapa ambaye naenda kuzungumza naye. Yeye amelionaje tukio la leo na kugraduate kwake, yeye alitegemea hii siku? Heka heka zilikuwaje tangu unaanza mpaka sasa hivi umeshapewa degree yako?
Kwa kweli hekaheka zilikuwa nyingi, purukushani, mitihani, masomo, walimu, vipindi vingine vya weekend. Kwa hiyo mambo yalikuwa ni mengi sana, ila nashukuru Mungu leo nimehitimu, nimemaliza, nimevaa joho.
Wow, unawaambia nini wale wenzio ambao umewaacha mwaka wa pili, mwaka wa tatu, wengine ndo first year wameingia mwaka huu?
Wasikate tamaa, wakitia juhudi na bidii, wakazidi kumuomba Mungu watafika hapa nilipo, kwa sababu kila kitu ni hatua.
Nimekuona uko na mama hapa. Ya, unajisikiaje mamako leo kuja kuhudhuria sherehe yako ya kuhitimu?
Najisikia furaha sana. Asante sana kwa kuwa na mimi bega kwa bega na kwa kuna mimi katika maombi na kuniombea, kwa sababu tunajua wakati mwingine tunaamini kwamba maombi ya wazazi kwa namna moja au nyingine yanatufikisha katika kutoka sehemu moja na kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo ninashukuru sana kwa ajili ya wazazi wangu kuwepo wao na juhudi zao kunisaidia kimoyo, kimawazo, kimaombi. Kwa kweli ni hatua kubwa, nawashukuru sana.
Safari yako ya miaka 3 ilikuwaje?
Safari yangu ya miaka 3 haikuwa rahisi sana, maana tulikuwa tunapambana, tunasoma vipindi vingi, test, assignment, lakini finally tunamshukuru Mungu tumefanikisha na leo tumegraduate.
Umejisikiaje siku ya leo kuvaa joho?
Yaani kwa kweli nimesikia raha sana kwa sababu ni safari ambayo nilitamani kwa miaka 3 yote ni timu na wenzangu alafu niwe fresh. Kwa hilo nafurahi sana yani kwa sababu ni mengi sana tumepitia katikati. Yako mengi, kumiss quiz, kumiss test, kufanya hivyo, kwenda mbali, kusoma, kufanyaje, lakini nimehitimu, namshukuru Mungu sana, nimefurahia sana kweli.
Una ujumbe gani kwa wahitimu wengine wote?
Kwa kweli ujumbe wangu ni kwamba wafurahie sana kwa sababu siku haitajirudia tena. Ni siku moja tu ambayo inatakiwa ufurahie leo, kesho haitakuwepo tena wala kesho kutwa, mpaka tena kizazi kijacho kwa wengine. Kwa hiyo wa enjoy tu leo yani.
Asante ka Richard. Una ujumbe gani kwa wazazi ambao leo wamekuja kuwasupport watoto wao baada ya mahafali?
Tunaomba kwamba wakifika nyumbani waweze kuwasapoti, kama watawasaidia mitaji ili watoto wao waweze kujiendeleza na wasijiingize kwenye mambo mabaya, wasaidie kwenye career zao ili waweze kufanikiwa zaidi. Asante.